Ni kwaya ya Revival kutoka jimbo la Shirati tawi la Kabwana. Tunawaleteni mahubiri kwa njia ya kukariri. Ukariri huu unatoka katika kitabu cha Zaburi 18 ubeti wa kwanza hadi 50. Mwisho tunaombeni usikivu wenu.
Ubeti wa kwanza. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Ubeti wa pili. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Ubeti wa tatu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Ubeti wa nne. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Ubeti wa tano. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Ubeti wa sita. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ubeti wa saba. Ndipo nchi iliyotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Ubeti wa nane. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake ukala, makaa yakawashwa nao. Ubeti wa tisa. Aliziinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Ubeti wa 10. Akapanda juu ya kerubi akaruka, naam, aliruka upesi juu ya mabawa ya upepo. Ubeti wa 11. Alifanya giza kuwa mahali pake pa kujificha, kuwa hema yake ya kumzunguka, giza la maji na mawingu makuu ya mbinguni. Ubeti wa 12. Toka mwangaza uliokuwa mbele zake kukapita mawingu yake makuu, mvua ya mawe na makaa ya moto. Ubeti wa 13. Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu akaitoa sauti yake, mvua ya mawe na makaa ya moto. Ubeti wa 14. Akaipiga mishale yake akawatawanya, naam, umeme mwingi sana akawatapanya. Ubeti wa 15. Ndipo ilipoonekana mikondo ya maji, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa. Ee Bwana, kwa kukemea kwako, kwa mvumo wa pumzi ya puani mwako. Ubeti wa 16. Alipeleka kutoka juu akanishika na kunitoa katika maji mengi. Ubeti wa 17. Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Ubeti wa 18. Walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Ubeti wa 19. Akanitoa akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Ubeti wa 20. Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Ubeti wa 21. Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Ubeti wa 22. Hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, wala amri zake sikujiepusha nazo. Ubeti wa 23. Nami nalikuwa mkamilifu mbele zake, nikajilinda na uovu wangu. Ubeti wa 24. Mradi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele zake. Ubeti wa 25. Kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Ubeti wa 26. Kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotovu utajionyesha kuwa mkaidi. Ubeti wa 27. Maana wewe utaokoa watu wanaoonewa, na macho ya kiburi utayadhili. Ubeti wa 28. Kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu aniangazia giza langu. Ubeti wa 29. Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Ubeti wa 30. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Ubeti wa 31. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Ubeti wa 32. Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ubeti wa 33. Miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ubeti wa 34. Ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upindo wa shaba. Ubeti wa 35. Nao umenipa ngao ya wokovu wako, mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenikuza. Ubeti wa 36. Umezifanyizia Nafasi ya hatua zangu na miguu yangu haikuteleza. Ubeti wa 37, nitawatafutia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Ubeti wa 38, nitawapiga piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Ubeti wa 39, nawe hunifunga mshipi wa nguvu kwa vita, hunitiishia chini yangu walioniondokea. Ubeti wa 40, naam, adui zangu umewafanya wanipe visogo, nao walionichukia nimewakatilia mbali. Ubeti wa 41, walipiga yowe lakini hakuna kuokoa, walimwita Bwana lakini hakuwajibu. Ubeti wa 42, nikawaponda kama mavumbi mbele ya upepo, nikawatupa nje kama matope ya njiani. Ubeti wa 43, umeniokoa na mashindano ya watu, umenifanya niwe kichwa cha mataifa, watu nisiowajua walinitumikia. Ubeti wa 44, kwa kusikia tu habari zangu mara wakanitii, wageni walinijia wakinyenyekea. Ubeti wa 45, wageni nao walitepetea, walitoka katika ngome zao wakitetemeka. Ubeti wa 46, Bwana ndiye aliye hai na ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Ubeti wa 47, ndiye Mungu anipatia kisasi na kuwatiisha watu chini yangu. Ubeti wa 48, huniponya na adui zangu, naam, waniinua juu yao walioniinukia na kuniponya na mtu wa jeuri. Ubeti wa 49, basi Bwana nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Ubeti wa 50 na ndo wa mwisho. Ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfanyia fadhili masihi wake Daudi na mzao wake hata milele. Ukariri huu umeletwa kwenu nami Esther Ismail pamoja na
Helen Ismail. Kwa pamoja tunasema